بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1441, katika darsa ya risala Wajibu al-Abdi idha amarahu Allahu biamrin, wajibu wa mja pindi anapoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala amri yoyote. Wajibu al-abdi idha amarahu Allahu biamrin. Tulifikia almartabatu ar-rabi'a, al-amalu, kutendea kazi kile ulichokijua ukakipenda ukakiazimia, basi kifanyie kazi. Tukasoma sharhi ya Sheikh Raslan hafidhahullah, tukafika kauli ya sharih قال الحسن رحمه الله تعالى، كنكو maneno ya الحسن البصري رحمة الله تعالى عليه، قال: اعتبروا الناس بأعمالهم ودعوا أقوالهم، wazingatieni watu kwa vitendo vyao, wachaneni na maneno yao. Mtu aweza kuwa azungumza maneno lakini vitendo vyake tofauti kabisa na maneno anayoyazungumza. Kama huyu achana naye. Fa inna Allaha lam yada' qawlan illa ja'ala alayhi dalilan min 'amalin yusaddiquhu au yukadhibuhu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kauli yoyote, bimaana huwezi kupata kauli yoyote katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Allah ameijalia dalili yake ni amali. Kwa kila kilichokuja katika kitabu cha Allah chahitaji wewe ufanye nini? Ufanye amali. Sasa ile amal aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala kumwamrisha mja kuifanya, imma imsadikishe mja yule kwa kuitendea kazi amali kama ile ilmu aliyosoma akaitendea kazi, au yukadhibuhu, au itamfanya aonekane ni muongo. Kupiga dumu na ataonekana ni muongo wakati asipotendea kazi ile ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Fa idha sami'ta qawlan hasanan faruwaidan bisahibihi. Na haya maneno ni muhimu sana, haswa katika asri hii ambayo twaishi sisi, kwa sababu wazungumzaji ni wengi, lakini asema fa idha sami'ta qawlan hasanan, ukisikia maneno mazuri, faruwaidan bisahibi, taratibu na yule anayezungumza, mtizame makini. Fa in wafaqa qawlun amalan, ikiwa maneno yake yataafikiana na vitendo vyake, fana'am wa ni'matu ain, naam, mtu kama huyo ni mbora wa kusikilizwa na kumfuata mtu kama yule anayezungumza. Akhihi wa ahbibhu, huyo ndiye umfanye ndugu yako na umpende. Wa in khalafa qawlun amalan famadha yashbahu alayka minhu am madha yakhfa alayka minhu iyyaka wa iyyahu.
La yakhda'annaka kama khudi'a ibnu Adam. Ukiona kauli yake yaenda kinyume na vitendo vyake, basi kuna kipi kinachokukanganya kwa mtu kama huyu? Ama kuna kipi ambacho chafichikamana na wewe kwa mtu kama huyu? Iyaka wa iyahu, akakuonya wewe na yeye, jiweke mbali na mtu kama huyo. Mtu kama huyo jiweke mbali naye. La yakhda'annaka kama khudi'a ibn Adam, asije akakuhadaa kama alivyohadaiwa mwanadamu na sheitan na nafsi yake. Sheitani kwa bilmirsad katika kumdanganya mwanadamu na kumhadaa mwanadamu. Wallahu almusta'an. Fala budda min muwafaqati al'amali lil'ilmi wal'ilmi lil'amal, lazima vitu viwili viafikiane. Amal isifanye isipokuwa kwa ilmu, na ilmu inayosomwa lazima iwe na nini? Na amali. Na ndio wakati mwingine utasikia ukiulizwa maswali kama haya, kuwa kuna mwalimu atufundisha, lakini yeye akishatoka darasani mfuatiliaji wa musalsalati mkubwa ni yeye. Kuna kipindi fulani afuatiliza, sijui vitu gani afuatiliza, nyumbani anajiskrini kubwa ustadhi huyo, kazi yake kuangalia sinema tu na vipindi. Je, naweza kusoma kwake huyo? Sasa kitu gani cha fichikamana kwa mtu kama huyo? Sasa mtu yuko wazi kabisa, yuko wazi kabisa mtu kama huyu maneno yake hayaafikiani na vitendo anavyofanya. Achana naye. Usimwangalie mtu pale anapozungumza tu peke yake amekaa pale. So amekaa azungumza vizuri mashaallah, lakini akitoka pale vitendo vyake havifanani na yule anayezungumza. Balaa waje kumuona mtu ametembea na bukta, amevaa bukta mtaani, atembea na bukta dunda, amevaa jezi hivi, yuko mitaani alivyovaa tukiangalia, so, basi yule ndio imamu wetu, yule ndio imamu wa msikitini. Nani atakubali maneno kama mtu kama huyo? Jiweke mbali naye, hafai, kwa sababu vitendo anavyofanya havifanani na mtu aliyesoma ilmu ya kisheria. Wallahu almusta'an. Inna laka qawlan wa 'amalan fa'amaluka ahaqqu bika min qawlika wa inna laka sariratan wa 'alaniyatan fasariratuka ahaqqu bika min 'alaniyatika. Kila mmoja wetu ana qaul na amali, na amali yako ina haki na wewe kuliko matamshi yako. Bimaana ili matamshi yako yawe kweli ni lazima kuwe na nini? Na vitendo, si kuzungumza peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza masahaba kwenda jihad fi sabilillah, na yeye akiwa mstari wa mbele, bali vita vikichacha masahaba wakija nyuma nani? Nyuma ya Mtume sallam. Na nyote mwafahamu yaliyotokea katika vita vya Hunain. Wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wadhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Wale wa mwanzo mwanzo waliokuwa mbele wale walivyoona mishale ya teremka kutoka kwa kabila la Hawazin wakageuka, watu wakawa wakimbia. Mtume sallam akiwa juu ya nyumbu asema, ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, huku yuwasonga mbele, yeye ndio yuko mbele katika vita, maneno vitendo, alayhi salatu wassalam. Wa kwanza kutabikisha kila anachokisema tena kikamilifu, akawa ni mfano mzuri sana kwetu sisi. Ikawa ukitaka kumwiga Mtume sallama kwa kumtizama peke yake, wamwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumtizama tu, vile vitendo vya wiana kabisa kikamilifu na maneno anayozungumza. Masahaba wakamfuata Mtume sallama hivyo hivyo. Kwa hivyo una maneno na una amali, na hizi amali zina haki juu yako kuliko kutamka peke yake. Kadhalika una siri zako na una mambo unaoyafanya mbele za watu. Yale ya siri yana haki zaidi kuliko yale unaoyafanya mbele ya watu.
Bimaana yale ya siri kuna uwezekano mkubwa kuwa na ikhlas ndani yake kuliko yale unayofanya mbele za watu. Wa inna laka ajilatan wa aqibatan fa'aqibatuka ahaqqu min ajilatika. Kuna mambo ya karibu hapa ya duniani na nini unaoyafanya, na una mwisho wako akhira, na yale ambayo ni ya akhira yana haki zaidi kuliko haya ya hapa karibu. Qala Ibn Mas'ud, inna an-nasa qad ahsanu al-qawla kulluhum, watu wote wamezungumza maneno mazuri. Faman wafaqa qawluhu fi'lahu fadhalika alladhi asaba hadhahu, yule ambaye maneno yake yataafikiana na vitendo vyake, huyo ndio aliyepata bahati yake, sehemu kubwa zaidi ameipata yeye. Waman khalafa qawluhu amalahu fa innama yuwabbikhu nafsahu, na yule ambaye kauli yake ni kinyume na vitendo vyake, basi ni kama ajikemea nafsi yake anapozungumza. Huyu ajikemea nafsi yake na si mkweli katika yale anayodai. Na jana tulitaja maneno mazuri ya Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kuhusu wale ambao ni quta'u turuq, du'atun ala abwabi aljanna yad'una an-nasa ila aljannati biaqwalihim wa yasuddunahum biaf'alihim. Wako katika milango ya pepo walingania watu halumu ibadallah, pepo hii, lakini vitendo vyao vyawaambia nini? Vyawaambia watu nendeni motoni. Maneno yawavutia watu peponi, vitendo vya wasukuma watu ende motoni, waliyadhu billah. Akawaita quta'u turuq. Kila wanapowaambia watu halumu, qalat af'aluhum la tasma'u minhum, msiwasikilize hao, maneno mingi msiwasikilize. Falau kana ma da'u ilayhi haqqan kanu min awwal almustajibina lahu, ingelikuwa kile unachokilingania ni haki, wangelikuwa wao mwanzo kukifanya. Namna hii watu ndio wanavyokutizama. Fanyeni fanyeni, watu wa kuangalia, na wewe mbona ufanyi? Ona. Na ndio wale usimama katika michango, toweni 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 toweni. Wewe uonekane ukitoa kitu, wewe hutoi chochote. Wallahi kuna mmoja simama akatoa khutba kuhusu kutoa msikitini, basi faida za kutoa na nini, akimaliza baada ya swala na wana hanjam hawa jamaa wamebobea katika kuomba, sema funga milango. Milango ya msikiti yafungwa hiyo. Haya jamaa, kuna mchango wa jambo fulani la kheri, jazakallahu khair. Aha, ko hatutoki hapa mpaka tuhakikishe lile jambo limetimia. Basi haya, si lazima utoe pesa, waweza kutoa simiti, waweza kutoa mchanga, waweza kutoa kokoto, sawa, mawe, jazakallahu khair. Kuna mtu mmoja akanyosha mkono, na wewe utatoa nini? Wallahi alazim, msikitini, na wewe utatoa nini? Watu waambia tutoe. Wajua, usione watu wajinga, watu wa kuangalia. Basi anza wewe hata kile kichacho ulichonacho, mose mimi naanza hiki hapa, iwe mfano kwa watu. Asema mimi ninaitisha watu, hii ndo mchango wangu, kulingania watu watoe ndio mchango wangu, kwa hivyo nyinyi toweni sasa. Msikia, mazungumzo yangu ndio mchango wangu, lakini nyinyi mazungumzo yenu mvitendo. Sasa nani atakuwa bora? Wale wanaotoa watakuwa bora, sababu wao wafanya kwa vitendo, si kuzungumza sana bila ya vitendo. Haya mambo yatokea sana tena, haswa katika suala la ilmu. Suala la ilmu ni zito sana. Watu waona kutafuta ilmu ni jambo, mtu akusanya ilmu kusanya ilmu. Wallahi tutakuja kuulizwa kila tulichokisoma tumekifanyia kazi gani. Wa an ilmihi madha amila fihi au madha amila bihi. Ilmu yako utaulizwa uliifanyia kazi gani. Qala al-Fudail rahimahullah, al-Fudail asema la yazalu al-alimu jahilan bima alima, hatawacha mwanawachuoni kuwa mjinga kwa kile anachokijua. Haijamalizika ya kauli, sio sema basi paka hapo, tutamaliza hapo mbele.
Wa hadha yabdu mutanaqidan badi ar-ra'i. Ukiona mwanzo wa maneno utasema mbona maneno yagongana vipi? Alim alafu jahil vipi? La yazalu al-alim fa athbata annahu alim, amethibitisha kuwa ni mwanachuoni. Thumma qala jahilan bima alima, atakuwa ni mjinga katika kile alichokijua. Hatta ya'mala bihi, mpaka akitendee kazi. Fa idha amila bihi kana aliman, akilifanyia kazi lile alilolijua, sasa huyu ndio mwanachuoni. Huyo shakuwa mwanachuoni, amesoma kisha akatendea kazi. قال والأزمة التي يعانيها طلاب العلم خاصة وتعانيها الأمة عامة إنما هي من الفصل بين العلم والعمل. Sasa hivi tatizo kubwa ambalo limeenea wanalolipata tulab alilm, zaidi tulab alilm na umma kwa ujumla, ni kule kuweka mbali ilmu na amal. Ni kama ilmu ni kitu kingine na amal ni kitu kingine. Fasara hunalika kalamun yuqalu fi alwaqti ainihi, fi alwaqti ainihi عندنا عمل يعمل وهو على الضد مما يقال. Kwa mfano, mwalimu anayefundisha madrasa, fundisha madrasa mwalimu, katika kufundisha kwake pale madrasa atakuwa yuwafundisha masomo yanayofungamana na sheria ya Allah. Lakini ukimwangalia yule mwalimu wa madrasa kwa mfano, kuanzia juu mpaka chini, hakufanana na mwalimu wa kisheria. Bimaana ukipishana naye njiani huwezi kuamini kama huyu ni mwalimu. Nasema hivi sio ihtiqaran, lakini ukimwona yeye anavyojiweka. Kwa mfano, mimi najua walimu wafundisha kwenye kuliat hizi, kulia zilizojaa hizi sasa hivi kila mahali, kulia sijui nini, kulia sijui nini, kulia sijui vitu gani, zimo humu humu nyingi tu. Anayepata chumba afungua branch yake, kisha iwapewa nafasi asomeshe. Mimi najua kwa mfano walimu ukamwona njiani kumwambia asalamu alaykum, akuangalia hivi hivi, assalamu alaykum, kuangalia hivi hivi mwalimu. Mpaka siku moja nikaja pale, kaambia mmoja katika wale walimu namjua, mbona ndugu zako wao nikiwasalimia hawaitikii, ama labda hawanisikii? Sema labda hawakusikii. Sema ha, inshallah kesho nitajaribu. Siku ya pili naona asalamu alaykum. Kumbe bwana, mtu akishashika ile shahada kubwa hivi kama kadi ya hospitali ile, akishaishika namna hii aona basi khalas, yani yeye ashakuwa juu ya kila kitu. Kibri cha ajabu kikiona. Yani sasa wewe wasomesha ilmu ya kisheria, ilmu ya sheria Allah, pale pale ndani utawasomesha watu adabu. Ukikutana na Muislamu mwenzako msalimie, sio adabu, adabu. Kisha ukitoka nje afanya siku eti wewe ankukata kwa jambo la kisheria. Yuko hivyo kwa watu wowote. Yani aona watu nduni kwake kwa sababu yeye ana magister, mpata magister ama doktora ama amepata sijui gani kubwa, professor. Akishafika hapo kiwango kama hicho, basi aona watu wote si chochote. Lakini mashaallah akiingia darasani mtu aweza kukusomesha wewe ukafurahi, ah fulani bwana mashaallah afundisha akaeleweka. Yani bimaana ilmu ni kitu kingine na amal ni kitu kingine, vitu viwili vitofauti. Kwa wewe sikiliza yale ninayokuambia, usiangalie ninayoyafanya. Na hivi ndivyo wanavyoleleka wengi katika watoto wa madaris, na ndio maana ukaona mtoto katika madrasa aweza kuwa number 1, apata yote 100%, lakini ukimwangalia vituko anavyovifanya vya ajabu, wala hajui chochote katika dini ya Allah, hana ajualo. Mimi kushtuka wallahi, mimi nimesoma na watu nikawaona katika madaris hizi, wengine mtu yuwapata 100% kila kitu, hana lolote analolijua katika dini ya Allah, lakini akiondoka na mumtaz hana chochote anachokijua, kwa sababu ameambiwa hapa paka hapa ndio aje kwenye mtihani, Hakuambiwa hapa paka hapa watakana uitekeleze katika maisha yako. Hii ni sala yaswaliwa hivi, hii ni zaka yatolewa hivi, hii ni haji watu wa hiji hivi. Huoni ile sura ya ilmu katika vitendo vya wengi katika watu leo. Na huu ni msiba mkubwa sana leo umevamia katika madaris ya Kiislamu mengi sana. Kwa hiyo wewe wasoma kwa mtu ambaye ye mwenyewe haitakidi kile anachokisomesha, wala haitakidi. Mwalimu mmoja alikuwa akitufundisha sisi madrasa, afundisha siku moja darasani, nakumbuka siwezi kusahau, sisi bado vijana wadogo, akasema nani wasikiza hawa ahlul hadith? Zungumzia maulama wa hadith, Bukhari, Muslim. Asema hawa msiwasikilize hawa, yule Bukhari hasidi, akimchukia mtu amwambia yule hadithi yake dhaifu, na yule akimchukia Bukhari asema na wewe pia hadithi yako dhaifu. Sasa tumsikilize nani? Hawa ni watu mahasidi, mahasidi wankaa kazi yao kuhusudiana basi. Yani mtu akizungumza maneno kama haya kweli yuwafaa haswa kufundisha hata madrasa, mtu anazungumza maneno kama haya, lakini ni mwalimu, na hapo hapo aweza kupewa somo la hadithi na akasema rawahu al-Bukhari wa Muslim, na yamsomesha mtoto. Sasa yule mtoto yuwa confused, yuwachanganyikiwa kivipi, ashindwa, kwani hiki tunachokisoma nini na huyu vitendo vyake nini? Ndio watu huuliza kila siku, mbona si kama zamani wale walimu wanaofundisha waona ile amal mpaka wale watoto waathirika, wale watoto watabikisha kile wanachokisoma, lakini leo waona hawatabikishi. Kwa nini? Kwa sababu ya hili jambo, kuna confusion, watu wamechanganyikiwa. Akiangalia mwalimu hamuoni na sura ya kuwa mwalimu wa kisawasawa wa dini, na akiangalia ile masomo anayosomeshwa yamwamrisha mambo tofauti kabisa. Ndio anachokusudia Sheikh hafidhahullah ta'ala hapa, asema fasara hunalika kalamun yuqalu fil waqti ainihi indana amalun yu'malu wa huwa ala dhiddi mimma yuqal. Maneno yanayozungumzwa mengine na kuna amali zetu tunazofanya ni tofauti. Fa asaa an-nasu dhanna bid-dini wa hamalatihi wad-da'ina ilayhi, watu wakawa na dhanna mbaya na dini na wale wanaobeba ilmu ya dini, wakawa watizama kwa jicho baya, kwa kuwa hawaoni kile wanachokisoma katika maisha ya yule mtu. Nyie hamjaona madrasa, wewe wasikia ustadhi wengia mpiga 3 quarter alafu amvaa shati ya boli, yuko madrasa, wallahi alazim, mwalimu wa madrasa ameingia mpiga 3 quarter alafu anaingia na fulana ya boli, utafikiri yuko kwenye mechi ya mpira. Huyo nkuja madrasa kusomesha, kofia pia hana, ameingia tu ghafla hivi, mtu mzaha mzaha wa dini, alafu anketi pale mbele, walio mnadrusul fiqh, wewe mwanzo wewe nenda wewe kasome wewe baba, nani atakusikiliza wewe wakati wa kuona sura zako ziko namna hii kama mwalimu wa madrasa? Mbona jamani tuko hivi? Hutoona hata siku moja profesa wa university ya secular eti aingia darasani kwenye ile holi amvaa namna hii, huwezi kuona. Bali na Mombasa ya joto hii amevaa koti na tai takin, akiingia pale katwa na jasho, anuka jasho, lakini ukimwambia mbona wavaa hivyo, sema wajua kazi yetu atakana uwe hivi. Kwa yeye wakubali kwa kazi yake afaye vile. Lakini leo sisi mtoto wa kuona sura yako tofauti kabisa na vile anavyotakikana mwalimu wa madrasa kuwa. Sasa hii confusion ndio yatokea, watu wachanganyikiwa. Al-amal bil-ilm wal-aslu an yuwafiqa al-ilmu al-amala, famin wajibina nahwa ma amarna Allah bihi al-amalu bihi. Asli ni kuwa ilmu yafikiana amal. Kwa wajibu wetu sisi katika kile ambacho Allah ametuamrisha ni kukifanyia kazi. Waqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awwala an-nasi fi hadha al-amr, Mtume sallam alikuwa ndio mwanzo kabisa katika jambo hili. Fa innahu ma amara bi shay'in illa kana asra'a an-nasi ilayhi, Mtume sallam hajaamrisha jambo isipokuwa yeye alikuwa ni wa kwanza kufanya haraka kulitekeleza.
Wala naha an shay'in illa wa kana ab'ada an-nasi anhu, na wala hajakataza jambo isipokuwa yeye alikuwa mbali kabisa nalo. وقد تعلم الصحابة هذا الأصل الكبير وعملوا به، نما صحابة هم msingi mkubwa wameusoma kwa Mtume sallam na wakautendea kazi. فقد أخرج ابن سعد في الطبقات بإسناد صحيح عن أبي عبد الرحمن السلمي قال: إنا أخذنا Quran عن قوم، يعني الصحابة رضي الله عنهم، أخبرونا أنهم كانوا إذا تعلموا 10 آيات لم يجاوزوهن إلى العشر الأخر حتى يعلموا ما فيهن ويعملوا بهن. Hivi ndio walikuwa masahaba Mtume sallam. Qala fakunna nata'allamu alqur'ana wal 'amala bihi, hawapiti aya 10 mpaka wazijue maana yake na kuzitendea kazi. Sahaba walikuwa aya za teremka polepole, wakifundishwa aya 10 hawapiti mpaka wazifahamu, wasifanyie kazi, waenda kwa nyingine, wa hakadha. Bimaana walijifunza Quran na kuitendea kazi Quran. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakisoma na kufanya kazi, na ndio maana wao wakawa wamefika kule walikofika, si kwa sababu walikuwa na silaha kubwa. Silaha kubwa walikuwa nao, walikuwa wakitendea kazi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dini walikuwa wakiifanyia kazi kisawasawa. Hadhihi hiya at-tariqatu an-nabawiyyah fi at-ta'lim, hii ndiyo njia ya Mtume sallama katika kuwafundisha watu. لأن Quran نزل منجما على قلب النبي الأمين صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وكان كل درس إلهي من هذا الكلام الرباني العظيم الذي هو كلام ربنا تبارك وتعالى ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم يتحول إلى عمل في التو واللحظة. Ilikuwa Mtume sallama pale anapoteremshiwa Quran na Allah subhanahu wa ta'ala, wahi kutoka kwa Allah, hapo hapo fitau, pale pale yageuka kutoka katika kaul yawa ni amali, waitendea kazi pale pale. Yaltazimu bidhalika Rasulullah sallam wa yaltazimu bidhalika ashabuhu ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Mtume sallama alazimiana na kutendea kazi zile zilizoshuka katika ayat, kadhalika masahaba. Chukua mfano iliposhuka aya ya kuharamisha pombe, kunwa tembo, mvinyo, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fi al-khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'ani as-salah, kisha fahal antum muntahun. Je, mshakoma, mshawacha kile mlichokatazwa? Wakati ikishuka hii aya, kuna baadhi ya masahaba walikuwa wako katika kikao cha kunywa, yani bimaana kuna mtu yuwatia sasa, kama alivyokuwa Anas radhiallahu anhu warda, yuanza kumwekea kikombe bwana cha pombe, na aya yashuka, na watu waambiwa sasa, aya imeshuka, leti ya mwisho bwana. Ingelikuwa leo wallahi mtu angesema leti ya mwisho bwana, fanya kama hatujaisikia, fanya kama hatujaisikia, halafu tukimaliza inshallah tutawacha. Kwani leo kuna wangapi wanaofanya makosa kisha akaambiwa hili siungeliwacha? Ndio nafikiria hivi, nitaka kujipanga nianze kuacha. Wallahi alazim, wewe hujamuona mtu yuwafanya uraibu fulani, uraibu wote, kama kula marungi kwa mfano, ama avuta sigara, ama avuta bangi, ama atumia waliyadhu billah unga. Allah atuongoze sote na ndugu zetu. Ukiwaona kama hivi ukamwambia hiki kitu ni makosa, sema nini? Niombee Mungu niwache. Fahal antum muntahun? Masahaba wasema intahaina, intahaina, tushakoma bwana. Pale pale zikamwagwa pombe zote katika njia za Madina, mwagilia mbali zote, kwisha. Kisha mtu akwambia natamani kuwa sahaba. Hebu nyamaza wewe, nyamaza. Wale ni watu wengine bwana, huwezi kufika daraja yao hata ukafanya nini. Mtihani mdogo tu, mdogo tu ukapewa, mimi na wewe twashindwa. Ukaambiwa hii ni haramu na si uache, ngoja nijipange. Kwa mfano avuta sigara, mtu akwambia ngoja ifike Ramadhani nitajipanga niwache.
Wajuaje utaishi mpaka huko? Wajua ngumu. Fahal antum muntahun, intahaina. Kwisha. Aya ikishuka yageuzwa kuwa nini? Amal. Ilmu amal. فيجب على المسلم أن يعلم ما أوجب الله عليه، وأن يعلم بما أمره الله به، نساسانه وأن يعمل بما أمره الله به، وأن يحبه، وأن يعزم على العمل، وأن يعمل به عقيدة وعبادة وأخلاقا وآدابا ومعاملة. Jambo la kwanza mwanzo ni wajib mja kujua kile ambacho Allah amemwajibishia, akishakifahamu akipende, aazimie kukifanya, akitendee kazi, ikiwa ni itikadi, ni ibada, akhlaq, adab, miamala, lazima afanye kazi. Wa hadha huwa thamaratu al-amali wa natijatuhu, na hii ndio thamara au ndio matunda ya amal, na natija yake sasa ni matunda ya ilmu. Wallahu a'lam. Wa hadha huwa thamaratu al-ilmi wa natijatuhu, sababu amal ni thamara ya ilmu. Kitendo, kufanya vitendo vya khairi ni matunda kutokamana nini? Na ilmu uliyosoma. وقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم كما عند مسلم في الصحيح: القرآن حجة لك أو عليك، لك إن عملت به وعليك إن لم تعمل به. Quran itakuwa ni hujja yako ikiwa utaitendea kazi, na itakuwa dhidi yako ikiwa hutaitendea kazi. والعمل بما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم يكون بتصديق الأخبار وامتثال الأحكام. Na kutendea kazi hadithi za Mtume sallam zilizosihi hupatikana kwa kusadikisha ikiwa ni habari, na kutendea kazi kuzitekeleza ikiwa ni hukumu. ومن وفق للعمل بما أمره الله به فلا يدعن العمل لأجل أحد. Na yoyote ambaye Allah atamwafikisha kufanyia kazi kile ambacho Allah amemwamrisha, asiwache kwa sababu ya mtu yoyote yule. فإن كثيرا ممن عزم أو عمل يدع العمل لأجل من يعظمه من شيوخ أو غيرهم إذا تبين عليه عزمه أو عمله. وقد قال الله تعالى: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. Kwa mfano umesoma sunna Mtume sallam, na katika mujtama unaoishi watu hawajazoea lile jambo, ukajaribu kulifikisha kwao, kwa nini hili jambo hatulitendei kazi na ni sunna? Basi baada ya kulifikisha wewe ukawa walifanyia kazi, akatokea mtu fulani ambaye wewe wamheshimu kwa mfano ama wamuadhimisha, alivyokuona wafanya akakasirika, kwa nini wafanya lile jambo? Maana hii isiwe sababu ya wewe kuacha kufanya kile kitendo. Ukiwacha kwa ajili ya watu utakuwa fanya makosa. Sawa sawa ni utendee ilmu uliyosoma kazi. Na hili lipo, tumeshaliona kwa baadhi ya watu. Mtu yuwajua hii ndiyo haki, lakini haifuati kwa sababu kuna mtu fulani anayemsikiliza na kumaadhimisha atakasirika. Na hili sana lipo kwa watu wa tariqa wa mtasawifa, sana liko. Mtu aona jambo fulani ni sunna hii, lakini aona shekhe wangu atafanya nini, atakasirika nikifanya, ataona mimi wahabi, kwa hivyo achana nalo hili. Pamoja na kuwa lishambainikia kuwa ni sunna, ashaambiwa hii ni sunna. Kuna mtu leo baada ya mizozo iliyotokea na matusi waliotukana ahlul bid'ah wakaekewa wazi. Kwa mfano tuchukule mfano, natoa mfano ambao kila siku tutautoa, kuwa mtu akiingia makaburini avue viatu, mfano tu. Hebu nionyesheni sufi mmoja mmoja peke yake amfanye, sufi mmoja tu. Si wao husema tumpenda Mtume sallam, kila siku uimba, mmoja peke yake, hata si wawili. Ingelikuwa mtu aweza kuishi nusu, ungekwambia nionyeshe nusu, lakini tuseme mtu mmoja tu, hayyun yurzaq, niambie yule pale ansikia haki akaikubali akafuata, mmoja peke yake, kwa sababu ajua akifanya hivyo atanyoshewa vidole. Kwani hizi sunna za Muhammad Abdul Wahhab ama za Muhammadur Rasulullah sallam? Sunna za Mtume Muhammad sallam. Sasa wewe unapoambiwa hii ni sunna ya Mtume sallam, Ukaanza kuleta ukorofi pale, ujue sasa khasimu wako si yule mtu, khasimu wako ni Mtume Muhammad sallam. Sasa khalas, yule amekwambia tu qala Rasulullah, sitaki, sikubali. Sasa yeye kwisha ashamaliza kazi yake, amekufikishia. Sasa kilichobaki sasa wewe utakwenda kupambana na Mtume Muhammad sallam kesho siku ya Kiyama. Bas khalas. Sasa wewe fikiria, khasimu wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku yuko shekhe fulani anakuambia usifanye kile kitendo. Wewe utamsikiliza Rasulullah alayhi salatu wassalam ama utamsikiliza fulani ambaye si maasum? Ndio hayo anayozungumza hapa. Kwa usiwache kwa sababu eti fulani atakasirika. Mwache akasirike yeye, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia, wala usijali. Na ndio maana alafu baada ya hapo sema wale vijana wale wajeuri kweli kweli. Na wewe wafanya nini hapo sasa hivi? Ukizungumza hivyo si ujeuri? Mimi nashangaa sana na watu wa bid'a. Wanyosha hivi kimoja na yeye vinne vyamlekea yeye. Nyi hamjaona hawa watu nyinyi. Lakini nafikiria mujtamaa watu kama habala, yani kama wamepatwa na kuchanganyikiwa mtu habal, wamjua mtu mzembe mzembe hivi, kichwa chake kama balidi hivi, akielewi. Mtu hapa hapa atukana hawa mawahabi hivi, kisha huyo sema nini? Wale hawana adabu watutukana sisi. Na wewe wafanya nini hapo sasa? Wewe wafanya nini? Si matusi yako eh? Ama ikiwa wewe wazungumza ni halali, lakini sisi tukizungumza haramu, sio? Au umrudi mmoja katika mashekhe wao ambaye amezungumza uongo, amezungumza jambo la shirka makufuru kwa mfano, ukalisema maona hawana heshima na mashekhe zetu, lakini Albani akitajwa malana walil Albani, vitoto vidogo havijasoma hata mustalahul hadith, kitabu cha mustalah kimoja hajakisoma. Malana walil Albani, we baba we kofia yako kajaze biriani ule, kaa kando kule, usizungumze maulama kama ambaye ni watu wa mitaani tu. Kwa hivyo hii halali, lakini ahlu sunna wakisema ili jambo fulani ni kosa, wasikia matusi hayo. Hii tactic tumeielewa, yaitwa irhab fikri, ni vita vya kigaidi, lakini ugaidi wa kifikra. Yani akikwambia hivyo ili unyamaze wewe, ujione oh, kuzungumza kumbe sina adabu. Sema baba, yeye ndio hana adabu akiwatukana wanaovyuoni wa haki wa sunna, yeye hana adabu. Lakini maadamu yuko kwenye haki, bainisha ile haki billati. Na wewe ukiyachukua yale maneno ukiangalia yanayoitwa matusi, wallahi si kweli, si kweli kabisa, hakuna matusi yote ndani. Lakini jamaa mwatukana watu nyinyi, na wewe hapo wafanya nini? Mimi nishamsikia mmoja, wallahi kwa masikio yangu naona hivi video, na mpaka leo nafikiri Muhammad ibn Abdul Wahhab amzungumza al-Imam Mujaddid, alikuwa mwivi, wallahi namsikia sema hivyo, alikuwa akiua watu, alikuwa akinyoa watu vipara. Yani akizungumza mtu utafikiria jitu moja jihuni hivi limeketi kazi yake ni kinyozi, lanyoa watu vipara, jiizi, jitu jiovu. Wallahi azungumza hivi yote amezungumza, sikusikia mmoja akinyosha kidole akisema haya ni matusi, hata mtu mmoja kusema matusi. Lakini wewe sema ukweli tu kuwa jambo fulani limezungumzwa, hii ni shirki jamani, si sawa, hii ni bid'a. Ona wamekata kanzu fupi wakawa na ulimi mrefu. Kuna mmoja asema hivi, afadhali hao, nyinyi mmewacha kanzu ndefu na ndimi zikafika magotini, zenu zimekuwa kubwa zaidi, kanzu na milimi yote bala. Sallallahu yahdina wa iyahum. Qala fabinassi alquran alazim aktharu man fil ardi dallun mudhillun. Wa nasi ya Quran, wengi katika watu ni wapotofu katika nafsi zao, tena wanaopoteza watu. Kama qala rabbuna tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wal insanu la yakunu mudillan hatta yakuna dallan fi nafsihi, na mtu hawezi kuwa mpotoshaji mpaka awe mwenyewe kwa nafsi yake ni mpotofu. Fayadhillu awalan, mwanzo yeye wapotea, thumma yudhillu ghayrahu, kisha mpoteza mwingine. فأخبرنا ربنا تبارك وتعالى بهذا الأمر الكبير. Allah akatupa habari kwa jambo hili kubwa, akasema wa in tuti' akthara man fil ardi, ukiwatii na kuwasikiliza wengi katika hii ardhi, Yudhilluka an sabilillah, watakupoteza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyoka. Naktafi bihadha alqadri insha Allah. Tukija katika kikao kinachofuata taanza almartabatu alkhamisa. Nasallallahu an yuyassira lana. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.